Unaenda wapi?
Nini?
Unaenda wapi?
Ongeza sauti bwana, sikusikii.
Unaenda wapi?
Ah, naenda kwa shangazi.
Si juzi umetoka kwa shangazi yako wewe. Alafu leo tena unaniambia kwamba unaenda kwa shangazi yako. Alafu shangazi yako tunashindwa kufanya masuala ya msingi kwa sababu ya shangazi yako.
We nawe hata usikii vizuri. Nimekwambia hivi, mimi naenda zangu kwa shangazi. Yaani natoka hapa naenda zangu kwa shangazi yangu. Umeelewa eh?
Ndio, mwambie namsalimia ukienda, mwambie namsalimia nikipata muda nitakuja.
Eh, we nawe umeshaanza gubugubu lako. Kila siku unataka. Asubuhi si nimekugea wewe. Eh?
Nimekwambia hivi ukienda msalimie nikipata muda nitakuja. Na nataka nini tena huyu naye?
Eh, mimi nishachoka mambo hayo. Kwani kuolewa ndo kunani kila siku unapenda sana chini wewe. Sijui upoje.
Basi ukienda uwahi kurudi.
Nini?
Uwahi kurudi.
Alokuambia anaenda kukusaliti nani? Mimi nina dalili za kukusaliti, eh? Mimi nina dalili hapa na chepe chepe hata za kukusaliti. Kwenda zako muone kule.
Umeshachoka ile wakati nakwambia ukiwahi kurudi rudi nyumbani tena tunaniambia tena masuala gani tena hapa?
Wewe nawe unakuwa usikii, uelewe, utafikiria kiziwi vile. Sijui upoje mambo yako, sura kama mbwa.
A few moments later.
Sasa leo najua nitafaidi. Maana na siku unajua kupata watoto weusi kama nyinyi waga ni bahati sana kwa sisi watoto wa kiume weupe. Maana waga mnalinga sana nyinyi.
Unasema
Nyie watoto weusi kuwapata watoto weupe kama sisi waga mnalinga. Sasa leo najua nitachezesha mashine.
haya. Mimi hata sikusikii bwana, nakuona unanong'ona.
Gizani.
Kiza kwambie. Umemwona yule pale? Yule anaokuja yule pale, bibi hapa mume wangu, umenielewa? Kwa hiyo akifika hapa, wewe hapo binamu yangu, mtoto wa shangazi.
Sikiliza, mimi swala mume wako sijui nini mimi sielewi. Umenielewa? Tumeshakubaliana mimi na wewe tukajigijigi tukajigijigi. Swala kusema sijui nini na nini mimi sielewi.
Ehe, hivyo hivyo uonge hivyo hivyo, sije ukaongeza hata neno moja ukaharibu mambo. Bwana umemwenyewe mkorofi kama nini yule, anapiga mibao huyo wewe.
Mkorofi.
Ndio umwambie hivyo hivyo, usije ukasahau ukaumauma maneno hapa sasa hivi.
Ajifanye chetu tutaona.
Haya, kinaendelea nini hapa?
Mume wangu huyu hapa, binamu yangu, mtoto wa shangazi, mdogo wake Rozi. Akitoka Rozi kuzaliwa ndo anafuatia huyo. Si ndio amefanana naye?
Wewe si usimuende kwa shangazi yako. Hapa ndo kwa shangazi yako, si ndio?
Ah?
Hapa ndo kwa shangazi yako.
Hapo sikiliza wewe. Mimi sio mtoto wa shangazi yako wala babake shangazi yako. Umenielewa? Sikiliza. Huyu bwana mimi nakubaliana naye kule maeneo, au sio bwana? Amekula vya kwangu vingi tu. Umenielewa? Na hapa tuko na kubaliana kwamba tuende maeneo tukafanya mambo yetu ya kujigijigi. Sasa analeta habari za ajabu, wewe sijui nini nini, mimi sikuelewi. Umenielewa? Hapa mimi na wewe tunaondoka tukajigijigi.
Mume wangu kama alivyokuelezea huyu binamu yangu, angekuwepo kwenye harusi angekuja, angetuletea zawadi kubwa. Zawadi.
Zawadi gani bwana? Mimi na wewe tukajigijigi. Mimi sikubali. Lazima tukajigijigi. Sikiliza bwana, mimi umesikia mimi kwa dude rafiki yangu na kwa mkali sana kwenye dude, umenielewa?
Haina shida binamu.
Mimi huyu ni mke wangu, umesikia? Nitakuumba upya sasa hivi, sitaki kuniletea wewe wazimu hapa. Umesikia? Usitaki kuniletea utaila. Kama mlianza huko, hapa ndo namaliza. Washenzi wakubwa nyinyi.
Mke wako kwako, mimi nataka tukajigijigi.
Usiniletee uko nyingine nani?
Mke wako kwako kudadeki kitumbua unanipa kitumbua.
Unataka kuondoka na nani wewe?
Mejako binamu.
Mimi usitaki kuniletea ujinga. Mimi ni chizi kama wewe hivyo hivyo.
Je, mnakuwa kaa viziwi vile mambo yenu.